Mwana HAS-BLLION Straight, niko na moja kati ya watu tokea nchini Kenya ambao wameonekana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanafanya promotion ya tuzo kuelekea mchakato mzima wa tuzo za BET, lakini ameonekana kutokea nchini Kenya akiwa anampromote Diamond Platnumz. Nikasema kwa sababu hii video nimeiona sana, wacha tumtafute tuweze kupiga naye story kutokea nchini Kenya. My brother,
Yes.
mambo vipi?
Mambo fresh bro.
Kenya mnasemaje brother?
Siku Kenya tuko fresh, tumetulia, tuna enjoy, tunafurahia kuona kinachoendelea.
Yeah.
Mwanzo hizi nomination za Diamond Platnumz wa nominated kwenye tuzo za BET.
Ndio. Yeah.
Tunajionea fahari kubwa kwa sababu sio rahisi vile, na ukiona amekuwa nominated ina maana kwamba yani amefanya mambo makubwa, ndio maana BET Awards wakamuona wakamnominate. Kwa hivyo tunasema congratulations.
Okay, sawa. Okay, ningetamani kwanza wana HAS-BLLION ambao wanakusikiliza kwa mara ya kwanza na of course ni kwa mara ya kwanza pia tukufahamu kwa majina, unaitwa nani, unapatikana Kenya sehemu gani, then mengine yatafuata.
Alright. Mi naitwa Andrew Ndoli, mi ni mkazi wa Mombasa, Kenya, natokea eneo bunge la Changamwe.
Ndio.
Nadhani wengi wanafahamu Mombasa.
Yeah, sure.
Yeah.
Okay, sawa. Nimeona video clip nyingi kutoka kwenye akaunti kadhaa za Tanzania, lakini pia ikanibidi niende kwenye akaunti yako ya Instagram. Nikaona kuna video kadhaa pia ambazo umeziweka ukiwa una promote na unaongea na watu pia mtaani. Nadhani ni huko huko Mombasa pia.
Yeah, ni Mombasa.
Hebu tueleze kidogo, umetoa wapi ujasiri wa kuweza kujitoa na kuweza kufanya hiyo campaign?
Okay, mi binafsi napenda sanaa, napenda anachokifanya Diamond Platnumz, napenda jinsi namfuatilia sana, napenda jinsi anavyokuwa na watu karibu, venye anavyoishi na watu wake huko. So mimi imenimotivate sana kwa njia moja ama nyingine kuweza kumpigia hii kampeni. Alafu kingine pia tunajua Tanzania na Kenya yote ni East Africa moja, tuko kitu kimoja.
Yeah, sure.
Kwa hivyo mi binafsi nimefurahi na nimefajirika sana kuona Diamond Platnumz amekuwa nominated.
Ndio.
Yeah, that is.
Na kwa nchini Kenya unapokuwa unapita, nimeona unapita mitaani kidogo unazungumza na watu, mwitikio wa hao watu huwa ukoje?
Kwanza kabisa wakati ambao nafika tu nikianza kuwataja jina Diamond, wa mwanzo wanatulia, wananisikiza, unaona?
Ndio.
Maanake tunajua Diamond ni msanii ambaye ametuaminishia kwamba juhudi na ubunifu na kutokata tamaa ndio nguzo muhimu ya maisha.
Ndio.
So wenyewe wananipokea vizuri, wananisikiliza na wanamvotia wao na wanawaelekeza, wanaweza kumpigia kura.
Okay.
Hivyo hiyo ndio hamasa kuu kwetu.
Yeah, okay. Kwa Tanzania, unapoizungumzia Tanzania kuna ubishani mwingi sana ambao unaendelea na hata ma celebrity pia wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na suala hili la Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za BET. Vipi nchini Kenya kuna watu ambao wanapingana na hili?
Mimi kusema kweli nchini Kenya sioni, sijasikia wala kuona mtu yote anampinga Diamond Platnumz. Maanake hata ukienda katika peji nyingi, hata Bahati naona
Ndio.
kwa peji ya kama Brown Mauzo naona pia wanampromote wasanii wao, lakini pia kuna baadhi ya wasanii sasa sijui ni wivu ama ni bado sijaona katika mapeji zao wameenda na kufanyia promo hii nini hizi vote za Diamond Platnumz kupigia kura.
Ah,
Kitu cha kwanza nafaa ile ni kwamba we are Swahili nation, unaona?
yeah.
So ni wachukue hiyo hatua, wafuate mkondo wa kama venye Bahati Kenya amefanya na Brown Mauzo.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Ningetamani kufahamu, je, kuna baadhi ya watu ambao labda na wao kwa nchini Kenya wameshaanza kutuma message ama kuongea kwenye vyombo vya habari ya kwamba hawatampigia?
Mi kuna clip moja niliona, lakini ilikuwa ya comedian tu, mtu alikuwa anatafuta tu ule tu maarufu, alikuwa yuatenda tu akiongea ongea tu, lakini hiyo nikaambia watu waipuuze hiyo, manake huyo mtu huyo hao ni wale watu wa muhaho, unaona?
Wa Muhaho.
Muhaho. So mimi video kama ile nikiona pale chini naenda pale na comment, manake kumnini Diamond Platnumz, unapinga vipi boss tajiri? Utampinga vipi? Na yeye mwenyewe tunaona yeye ndiye amefanya Bongo Flava ikajulikana dunia nzima kimataifa.
Ndio.
So mimi niko tayari kupigana na yoyote yule ambaye anabishana na Diamond. Kwa sababu gani? Hakuna venye wewe, yani watu wanataka maendeleo na wewe unarudisha watu nyuma. Hiyo hatutaki hiyo. Huku Kenya tunasema Diamond Platnumz mbele.
Okay, sawa. Okay, Watanzania tungetamani pia kuweza kufahamu kuhusiana na swala la malipo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi labda umelipwa ama wanaweza akasema umelipwa ndio maana unaingia mitaani.
Mazee ndugu yangu, mimi hata hakuna mtu bando najinulia mwenyewe. Mimi hakuna mtu amenilipa, ni ile tu nimefeel kwa mapenzi yangu, acha tu nifanye mimi kwa hiyo kwa mapenzi yangu na East Africa yangu, acha tu nimsupport Diamond Platnumz, manake yeye peke yake ndio tu amechaguliwa. Hata sasa hii kama ingekuwa kuna msanii mwingine Kenya, tuseme kama Otile Brown amechaguliwa huku, mimi ningempigia, ningeenda na msanii wangu Kenya. Lakini sasa juu sasa ni Diamond peke yake East Africa, hana mpinzani. Sasa inabidi sasa tutembee na yeye. Mimi sijalipwa chochote, ni mimi tu nafanya kwa mapenzi yangu na East Africa yangu.
Yeah, okay.
Yes.
Niambie kwa sasa hivi hali ya Kenya kwanza inaendeleaje kwenye ulimwengu wa muziki? Ni mambo gani ambayo yana trend sasa hivi kutoka nchini Kenya?
Kwa sasa hiki ambacho kina trend sana ni mwanzo, kuna hii nyimbo ya Bahati ametoa jana.
Ndio.
Kuna nyimbo fulani Bahati ametoa jana, ile ambayo ilikuwa ni kama anarusha dongo, anarushia dongo akina Khaligraph Jones, no, akina Willy Paul.
Ndio.
Sasa ile nyimbo kwa sasa hivi ndo imegonga vichwa vya habari sana huko mitandaoni, ndo inazungumziwa.
Ah, okay.
Lakini pia kuna history ya mwanadada fulani hivi alikuwa ameenda airport akakumpokea huyo Big Classic kama unamjua.
Ndio. Yeah. Ambaye
Sasa alionekana amepagawa sana.
huyu ambaye alimvamia, eh? Alikuwa amevaa nguo fulani hivi ya rangi ya kijani.
Ya huyo.
Okay.
Sasa hiyo habari imetrend sana. Zingine tu ni hizi habari za DJ Evolve yule ambaye alipigwa risasi akiwa alipigwa risasi huyo mbunge wa nani wa Embakasi huyu Babu Owino, kuna huyu anaitwa DJ Evolve. Pia kuna habari zilikuwa zinasambaa sana mtandaoni kwamba ameaga dunia, lakini sasa familia yake ikajitokeza na kuweza kudismiss hizo rumors.
Yeah. Yeah.
Yeah. Sasa hiyo tu ndio habari kwa sasa ambayo inaendelea.
Kutokea Kenya.
Yeah, hizo ndo habari sasa iko zina trend kwa sana. Kwanza hii nyimbo ya Bahati iko juu sana hii.
Nimeiona ina watazamaji zaidi ya 229,000. Inaenda kwa jina la Fikra za Bahati.
Yeah. Exactly ndio hiyo.
Okay, asante sana brother kutokea Kenya, lakini pia tungetamani kufahamu jambo moja. Vipi shemeji yetu Tanasha anaendeleaje huko?
Yeah. Kwa sababu kwa upande wa Tanasha mwanzo kabisa tunaona kwamba ashamkula block mwanzo, mtoto wake ashamkula block babake.
Hey.
Na hii inashangaza sana. Yaani hatukutegemea, inakuwa saa zingine ni kama kinaya, unaona? Maanake hakuna vile mtoto mdogo anaweza kublock babake.
Yeah, sure.
Lakini all in all Tanasha Donna atabaki kwa baby daddy wa Diamond Platnumz, hata iende vipi, hata iwe vipi. Na mwisho wa siku tunajua hawa ni watu ambao washaikuwa katika mahusiano, ni watu ambao wajua, watu ambao wamelala kitanda kimoja, huwezi kuingilia sana, maanake huwezi jua nini wanazungumza kule ama ni vipi.
Yeah, sure.
Lakini chenye najua ni kwamba wametofautiana kidogo, na mimi nawaombea mwisho wa siku wakae chini warekebishane mambo, waweke mambo sawa yanyooke. Maanake malezi ya mtoto, ushirikiano wa baba na mama katika malezi ya mtoto huwa ni muhimu sana.
Ndio.
Yeah.
E bwana, asante sana brother kutokea huko Mombasani. Najua tukipata nafasi nyingine pia tutakutafuta iwapo kama tutaona kuna jambo ambalo litakuwa limeendelea.
Hamna tatizo, mimi nipo tayari tufanye kazi wakati wowote. Ukitaka kujua trending za huku Kenya, wasiliana na mimi, mimi nipo tayari.
Yeah.
Kuwapatia habari. Alafu pia kuna hii habari nyingine pia ambayo ulikuwa tumeni kidogo, kuna huyu ni Vril.
Ndio.
Unamjua msanii ni Vril?
Yes.
Kuna rumors pia kuna stories zimezagaa sana mtandaoni kuachana na demu wake Elodie.
Ndio.
Yeah, so ipo hiyo story pia, kama ukienda kwa page zao utaona kwa status zao venye tu wanaongelea, kama katika nini status za huyu Elodie Zone, kuna alikuwa amekaribisha maswali kwa mashabiki zake.
Ndio.
So akauliza, shabiki mmoja alimuuliza, "Is he the one who left you stranded after the party?" Yani shabiki akamuuliza Elodie kwamba nani ni Vrinda alikuwa amekuacha, ndiye alikuacha katika nini party, alikuacha ukiwa una mwelekeo. Sasa Avril naye akachukua nani huyo Elodie akajibu akasema, "Yap, ni kweli." Januari mosi tarehe ya kwanza 2021. Sasa akaelezea hapo venye tu ilikuwa video venye zilisambaa hivyo. So story ni mingi.
sawa. Basi tutapiga story sana, tutaona namna kufanya, lakini all in all, asante sana utupa airtime.
Ya, karibu karibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.